E bana, mambo vipi? Unaongea na Mike Deluxe kutoka sehemu fulani makini sana. E bana, ni wanangu wa Bamsi wale wale, tumekuja tena hapa sehemu fulani makini sana. Mkutana na sister mmoja hivi yuko makini sana kama unavyopata kumuona. E bana, na mambo mengi sana ya kumuuliza, lakini moja kwa moja kuna swali fulani hivi la muhimu sana ambalo nataka nimuulize ili kila mmoja apate kumjua. E bana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko bomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice George Kaitaba.
E, Beatrice George Kaitaba, wewe ni mwenyeji wapi?
Kaitaba. Mimi mwenyeji wa Iringa.
Mwenyeji wa Iringa. Oh, bwana, tukutana na mwenyeji wa Iringa hapa kule kule ambako kuna Udzungwa, kuna Ruaha National Park, kuna mambo kibao sana. Bana, Iringa ni sehemu fulani makini sana, mimi siwe kutembelea. E bana, tukutana na Beatrice hapa. E bana, namkubali sana mdada. That's why leo tuko hapa, tuko tuna drop hii. E bana, sikiliza, kuna kitu fulani makini sana ambacho mara nyingi watu wengi nawauliza. E bana, nawaulizaga kuhusu mambo ya mahusiano wanaofika hapa Sauti. Sasa sijajua kwake atakuwa anatujibu kitu gani, lakini mara nyingi napenda kuuliza kwamba toka umefika Sauti umedate na watu wangapi? Kwa moja kwa moja ngoja niulize hili swali. Toka umefika Sauti kwanza, Sauti imefika tarehe ngapi?
Nimefika tarehe 10 mwezi wa 11.
Tarehe 10 mwezi wa 11. Bwana amefika tarehe 10 mwezi wa 11. Tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka gani?
Mwaka 2023, yani mwaka huu, I mean last month.
Ah, yani 2023 last month umekuja hapa moja kwa moja, si ndio?
Tarehe 10 na 10.
Huko hapa moja kwa moja unasoma Bamsi, si ndio?
Ndio.
Ehe, bana sikiliza, anasoma Bamsi, amekuja mwezi wa 11 hivyo mpaka sasa hivi hapa yupo. E bana, yuko makini sana, lakini nataka nimuulize kitu fulani very important sana ambacho nataka watu wengi mjue na hichi kitu kinachekeshaga. E bana sikiliza. Toka umefika mpaka sasa hivi at least kama ni mwezi mmoja.
Mm.
E, sasa kwa mwezi mmoja wewe umetoka na watu wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
Mm.
Tuambie ukweli. Toka na mtu anaitwa, unaweza kumtaja?
Mimi nimetoka na mtu mmoja. Ah, ah, lakini labda kifupi cha jina lake.
Ah, unaweza kumtaja jina full kabisa.
Mm-mm, sitaki.
Ah, Beatrice hataki kumtaja mpenzi wake. Bana, nataka umtaje mpenzi wako jina lake ili ajue kabisa kama unatoka na wewe peke yake. Jina lake nani?
Ah, halo.
Wewe Mr. Misondo. Umepigaje?
Ah, ah, yani
Anaitwa nani? Ah, basi tutajie initial yake.
S S J.
S SJ.
Mm.
Eh bana, SJ unapendwa sana na huyu mdada. Bana, makini sana, zingatia kupendwa. Bana, kupendwa ni kitu muhimu sana sehemu kama hii hapa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kukutana navyo, lakini yeye anaweza kama mshauri mzuri sana. Beatrice, unamshauri nini mpenzi wako?
Ah, uaminifu.
Mara nyingi mkiwa pamoja. Mara nyingi mkiwa pamoja.
Uaminifu tu. Tukiwa pamoja na mshauri tu uaminifu, kwa sababu the issue of loving someone is not easy.
Eh.
It's not like drinking water. Ko I keep transparent and accountability gonna achieve what we are planning for our lives. Only that.
Itakuwaje kama siku ukija kumfuma yuko na mwanamke mwingine na kabisa unajua kabisa wako kwenye love?
From the bottom of my heart I do believe that he loved me, lakini kama nitamkuta na mwingine I will not judge so, but what I will bear in my mind ameanza kudate naye. It depends to the context what they are in such a situation.
Ah. Okay, bana makini sana, yuko fresh na mkubali. Eh bana, tuweze tukaishia hapo leo kwa sababu kuna mambo fulani makini sana yanaendelea huko M15. Eh bana, nawakubali sana wanangu wa Bams na wanangu wote kutoka Sauti. Makini sana bana, ni mimi Mike Deluxe 771.